Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
China imekuwa gumzo sana duniani, na ukizingatia hivi vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea, tunaviona, tunavisikia, tunaviangalia pia au mitandaoni, tunaona ni kwa namna gani hali ya China inatisha kiukweli. Virusi vya corona vimekuwa vikienea kwa kasi zaidi nchini China, lakini mpaka sasa hivi ni zaidi ya watu 400 wameweza kufariki dunia. Utaona ni kwa namna gani inauma kupoteza ndugu, jamaa na marafiki kulingana na hivi virusi. Mpaka sasa hivi haijapatikana dawa rasmi ya kuweza kutibu virusi hivi au kumaliza virusi hivi. Lakini tu kuna vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea na hata tunaweza kuona pia Watanzania wenzetu walioko China wameweza kuomba msaada warejeshwe nyumbani, na wengine wameweza kusema kwamba tatizo sisi sio nauli jamani, nauli sio shida, ila shida ni kwamba mpaka sasa hivi haturuhusiwi kutoka nje ya China, yaani tumeambiwa tubaki humu humu. Kwa hiyo pesa sio tatizo. Tunaomba serikali yetu ijitahidi, ituombee au ifanye namna, kwa sababu kuna nchi gani sijui serikali yake ilifanya namna ikaweza kuwaondoa watu wake nchini humo. Lakini pia Watanzania wakasema tunaomba na sisi kwa upande wetu serikali yetu ya Tanzania ifanye namna ambavyo inaweza kutuondoa hapa. Shida sio nauli, lakini shida ni huku kuzuiwa kwetu kutoka, maana sio majini sio angani, hatuwezi kupita sehemu yoyote ile. Lakini ukizungumzia swala la filamu basi hutokosa kumtaja Jackie Chan. Jackie Chan yeye amejitokeza na kusema kuwa yupo radhi yani kutoa, huyu tunamfahamu ni legend mkubwa sana wa filamu nchini China. Amesema yeye ameahidi kutoa yuan milioni 1 kama tu shukurani kwa yeyote yule ambaye atafanikiwa kugundua kinga ya hivi. Pia anaamini sayansi na teknolojia ndiyo funguo ya mapambano dhidi ya virusi hivi. Tupambane kwa nguvu, akawa amesisitiza. Na ukiangalia pesa, maana amesema pia pesa sio tatizo, lakini kinachoangaliwa sasa hivi ni kuweza kudhibiti hii hali. Na tukizungumzia yuan milioni 1 ni pesa nyingi, maana ni zaidi ya, yani ni kama dola 140,000. Sasa dola 140,000 ni zaidi ya milioni 300, ni hela nyingi kupita maelezo. Yeye ameweza kuzitoa hizo na kuahidi kwamba yupo tayari kuzitoa kwa yeyote yule atakayejitokeza na kuweza kudhibiti hivi virusi, yani akapata namna ya kuweza kuvidhibiti hivi virusi, basi atafanya hivyo. Sisi pia tunamuombea sana, yani tunaiombea sana China iweze kufanikiwa katika hili, lakini pia naamini mateso yamekukabili sana, basi ujue pia neema ya Mungu inakaribia. Kwa hiyo China wameteseka sana kiukweli, naamini kupitia hili au kupitia haya mateso basi kuna neema ambayo inaenda kupatikana. Na nikizungumzia hizi habari za coronavirus, kiukweli zimekuwa zikitake headline sana, maana kila mtu anajiuliza ni kitu gani hiki na nini. Kwa hiyo tunaomba tu Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi huko walipo na waweze kufanikisha hili, lakini pia sisi kama HBTV Tutakuwa hapa kuweza kukuhabarisha habari zote ambazo zitakuwa zinaendelea China na kwingine kote duniani ili kuhakikisha tu unapata kuelewa ni yapi yanayoendelea ulimwenguni. Asanteni sana sana, niite Miss Billion, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare channel yetu hii ya HBTV.
小道无人走，何时晴朗夕阳照西楼？挑灯黄昏风摇人袖。风声泪湿，吹举悲愁更愁。
Tunaomba kurudishwa nyumbani. Sisi ni Watanzania, tumeishi China si chini ya mwaka mmoja. Kuna ambao wanasoma hapa, kuna ambao wanafanya kazi, kuna wale ambao wamekuja kwa ajili ya biashara tu, mwaka mmoja, miaka miwili, ili kuweza kuzitafuta riziki za familia zetu. Kuna wale ambao walitamani kuhakikisha kipato ambacho watakitengeneza huku kinageuka kuwa msaada nyumbani kwetu. Tunatamani kuonana na baba, tunatamani kuonana na mama, tunatamani kuonana na wadogo zetu, tunatamani kuonana na familia zetu. Lakini pia tunatamani kuonana na rafiki zetu. Please, please, please. Tunaomba kurudi nyumbani kwetu. Moja ya vitu ambavyo ningalitamani mfahamu, sisi ni wanafunzi tu tunaoishi huku China. Tumekuja China ili tuweze kujipatia elimu ambazo tulitamani kuzipata na ilikuwa ngumu kuzipata nyumbani kwetu. Matatizo yamekuwa ni mengi, lakini yote yamekuja mara baada ya huu mlipuko wa ugonjwa wa virusi vya korona. Hakuna asiyetamani kuwa hali yake iwe njema, kila mmoja anatamani iwe hivi. Dear Tanzanian, please bring us home. Please bring us home. Yalisikika na zilionekana, lakini pia mabango mengi ya Watanzania wanaoishi nchini China yalioneshwa, kila mmoja akisema kile ambacho anatamani kuona kinafanikishwa na Watanzania. Wengi wanatamani kurudi nyumbani. Shida inakuja pale ambapo wanaikosa nafasi ya kuruhusiwa kuja nyumbani. Kila mmoja anaishi kule kwa mjibu wa lile alilojaliwa nalo. Kuna ambao wanaishi wakiwa ni wanafunzi, lakini kuna ambao wanaishi wakiwa ni wafanyabiashara.
岁月那么久，记忆那么久
Na hapa kila mmoja amejaliwa kuwa na uwezo wake wa kipekee. Wengine wamejaliwa kuwa na nauli zao na wanao uwezo wa kurudi Tanzania, lakini hawajui watarudi vipi, kwani wameweza kuzuiliwa nchini China. Mwanzoni has_billion nilivyokutana na hii posti, nilidhani labda huenda wamekataliwa tu, kumbe kuna sababu za msingi pia ambazo China inazo. Miongoni mwa vitu ambavyo vinawafanya washindwe kutoka China na kuja Tanzania, wengi wao wanasema ni kwa sababu ya nauli, lakini wengi wao wanasema ni kwa sababu ya usalama wa Watanzania wengine wengi wanaoishi nchini Tanzania. Lakini pia wengi wao wanasema virus ni kweli wapo, lakini ukijikinga na kukaa salama basi unaweza ukapona. Mwana has_billion, nimeamua kuja kukusogezea his detail ambazo zinaendelea kutokea China, na kila inapoitwa leo takwimu mpya zimekuwa zikiongelewa. And this is HB Media, tupo kuhakikisha tunawasogezea karibia kila update ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Ite has_billion, I mean HAS, then BILLION, has_billion, na kazi yangu.
卧窗听雨，心思如残留。
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.